Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Baadhi ya wananchi waliokumbwa na mafuriko wilayani Moshi wameiomba serikali kuwasaidia malazi, chakula na mavazi baada ya nyumba na mali zao ikiwemo maduka na mifugo kusombwa na maji. Wametoa maombi hayo leo Jumatano Aprili 22 mwaka 2020 wakati wakizungumza na Mwananchi iliyotembelea maeneo hayo na kushuhudia uharibifu mkubwa.
Ndio hivyo, jana tulipatwa na maafa. Nilikuwa na mitungi yangu mikubwa 10, midogo 25 na kampuni zingine mitano mitano, yote imebebwa na maji. Mpaka sasa hivi sina chochote, nilikuwa na mkopo, nilichukua mkopo narejesha kila mwisho wa mwezi. Mimi sasa hivi sijui nafanya, nilikuwa naomba tu serikali itusaidie.
Katika nyumba yetu ilichukuliwa vyakula, vitu mbalimbali viliharibika, kabati nini, hata kitanda, magodoro. Hapa yenyewe jana tumelala kwa jirani, hatuna sehemu yenyewe ya kulala, yaani ndani pamekuwa ovyo kwa ajili maji yalijaa juu, tukapita nini kwenye paa. Tulipopita kwenye paa tukachomoka, tukakaa juu ya paa, tukawa tunaomba wasamaria mwema wapite watusaidie. Bahati nzuri wametusaidia, lakini hapa hatuna chochote kile. Tunaomba msaada kwa serikali yoyote atakayetusaidia.
Kwenye saa 2 na kasorobo hivi yalitokea mafuriko ambayo yalizua nyumba vitano na mbuzi 14 zote zimepelekwa na maji. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba kweli janga ni janga, lakini sasa unakuta hata viongozi wa serikali hakuna hata mmoja aliyefika hata kutoa ile pole hata ya mdomo. Sasa sijaelewa kwamba shida ni kwetu sisi au ni shida ni kwa serikali au inakuokoaje? Kwa sababu ukija kuangalia kwamba wanavyosema labda mita 1 kutoka mtoni mita 30, kutoka hapo mtoni mpaka kwangu mimi pana mita zaidi ya 30, lakini janga limenikuta. Na jana tukuweza kula popote pale, tumelala hapo nyumbani kwa barazani.
Mafuriko katika eneo hilo yamesababishwa na mvua iliyonyeshwa Aprili 21 na kusababisha mto Rau kufurika maji yaliyoingia katika makazi ya watu. Maeneo yaliyoathirika na mafuriko hayo ni kata ya Mji Mpya, Rau, Msaranga, Mabogini na maeneo ya Uhuru wilaya ya Moshi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Kwa Kombo kata ya Mji Mpya, Gibson Tesha, amesema katika kata hiyo kaya zilizoathirika ni 146 huku nyumba 18 zikisombwa kabisa na maji na vitu vilivyokuwemo ndani.
Niseme tu kwenye mtaa wangu kwa kweli nilipata maafa ya mafuriko ambayo yaliweza kuchukua nyumba, idadi yake ni kama nyumba 18, zote ziliondoka kwa maji. Na pia baada ya maji hayo kusomba hizo nyumba 18, nyumba ambazo ziliingiwa na maji na baadhi ya vyombo kuchukuliwa na maji ni nyumba 50. Ni nyumba 50. Kaya ambazo zimepata madhara makubwa ambayo ni kwa ujumla wake ni kaya 146.
Subscribe Mwananchi Digital.